Muhuri wa moto kwamba sisi ni wanao ambao tuko jangwani tayari tangu Jumatano ya Majivu na mwanao Bwana wetu Yesu Kristo. Siku hizo 40 tutafunga naye mpaka kieleweke. Ni siku za yule adui muovu kumeza wembe atake asitake, na hata baadaye atakapojaribu kusimama na kutushawishi kwa lolote lile, tutamwambia mwanadamu haishi kwa mkate tu. Tutamwambia usimjaribu Bwana Mungu wako. Tutamwambia na mengine mengi atakayetushawishi nayo hata tuweza. Basi tunakuomba Bwana, takasa eneo hili zaidi na zaidi kwa damu takatifu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, na kila mmoja atakayekuja hapa aweze kukutana na wewe. Na hivyo tunaenda kinyume na chochote ambacho sio mapenzi yako cha yule adui muovu na mawakala wake. Eneo hili kwa maombezi ya Mtakatifu Paulo mtume wa kimataifa, Mungu uzidi kulitakasa kwa namna pekee. Bariki viwanja vyote, bariki majengo yote yaliyoko hapa pamoja na studio yetu na vipindi vyote vinavyoendelea katika Radio Amani, ili amani hii ikapate kutawala katika maisha yetu. E Bwana, takasa barabara, takasa vyombo vya usafiri. Kila mmoja anayekusudia kuja mahali hapa anatamani aje akutane na we Mungu. Mungu, ninakusihi kwa wema wako, ni wewe tu wa kuwa mbele yetu kutuongoza, nyuma kutulinda, juu na chini, kulia na kushoto ukitusetiri, ukatuthibitishe zaidi na zaidi Bwana kwamba sisi ni mali yako na wala si ya yule adui muovu. Tunatamani tukute uso wako ndani ya siku hizi 10. Tunatamani tupate uponyaji wako ndani ya siku hizi 10. Tunatamani tufunguliwe malango na madirisha yaliyofungwa na vile visima vilivyofukiwa na adui muovu vyote vikafukuliwe, na ile miaka yetu iliyoliwa na Perezi, Pereru na Dumuzi na wengine wote, Madumadu na kina nani, Bwana tukarejeshewe yote ili tuwe na uzima, uzima tele aliyotuletea mwanao. Wewe uzidi kutukuzwa nasi tupate wokovu. Unaishi na kutawala daima na milele, na wote tuseme, tuseme, bado tuseme mpaka shetani ameze wembe, tuseme. Mshangilie Mungu sana. Yes, mgeukie mwenzako, mwambie haki ya Mungu umependeza. Nilikuwa sijajua kwamba una nguo hii. Mwambie umependeza. Hivi umenunua wapi hii? Ni kwa ajili ya mtoko wa leo. Muulize utaivaa tena kesho au kesho utakuja na kifaa kingine. Amina. Yote kwa sababu Mungu anatupenda sana. Punga hewani, mshangilie Mungu wetu sana. Amina sana. Amina sana. Yes. Sasa tunashukuru siku yetu ya mwanzo tumefungua kwa azimisho la misa takatifu. Amina. Yes, tupige kelele wala tusinyamaze, ili watu wafanye toba, ili watu wamrudie nani? Mungu. Amina. Yes, tumekuja kuchaji betri zetu za kiroho. Mwambie unachaji betri yako. Mgeukie mwenzako mwambie tunachaji betri. Amina. Jamani, betri zinaita sawa, siku hizi kuna betri nyingine hazichajiwi, lakini bado zipo zile zinazochajiwa. Betri kiisha ya gari inachajiwa, lakini kama sio ya gari, za simu. Hivi hata viswaswadu vina betri, na ikiisha chaji, muulize mwenzako, wewe ni smartphone au kiswaswadu? Mada yetu inasema hivi: nawe utakusudia neno. Nawe utakusudia nini? Neno. Nalo litathibitika kwako. Nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Na mwanga utaziangazia njia zako. Amina. Sasa anaposema nawe utakusudia neno. Sasa hili neno kukusudia, yani kukusudia, yani kudhamiria kutoka ndani, kudhamiria kutoka ndani, sio jambo la juu juu. Utadhamiria kitu fulani kutoka moyoni mwako. Dhamiria ni kama Watu wa ndoa sasa, ulipodhamiria kwamba huyu hata kama jana amenikataa, hata kama washenga amewakataa, lakini bado nitaenda tena mwenyewe. Umedhamiria kutoka ndani. Sasa ambaye huwa namuoneaga zaidi ni Nasari, kwa sababu yeye ni mfupi kupita mimi. Naye muoneaga hapa ni Nasari. Namuulizaga, hivi ilikuwa ni rahisi kufuata kile kifaa? Ilikuwa nasema wacha tu, alinitesa, alinisumbua. Lakini hatimaye sasa wana watoto tena, mtoto wao sijui wangapi amepiga division 1. Pigia Nasari sana. Amina. Kukusudia. Unajua, ngoja niwaambie ndugu zangu kabla tujaenda mbali, kinachotufanya wakati mwingine tusifanikiwe, hatuna udhati ndani yetu. Hatuna nini? Udhati. Hicho ndo sasa anaposema nawe utakusudia, yani udhati. Udhati wa ndani ndicho anachoongelea Mungu. Ukiweka udhati juu ya jambo fulani, Mungu anajua kwamba huyu anamaanisha na litakuwa la kwako. Anachotaka ni ule udhati, dhamiria kutoka ndani. Usiwe na moyo wa kusitasita. Dhamiria kutoka wapi? Ndani. Kusudia, yani kama ulivyokusudia kwamba iwe iweje, lazima leo niende, ndio leo tunaanza kongamano, lazima ni ulidhamiria kutoka ndani. Upo haupo? Umekuja ujaja? Unasikiliza usikilizi? Kuna unachokitarajia huna, kitakuwa cha kwako kwa jina la Yesu. Amina. Kukusudia, yani ni kuweka nia ya dhati kutoka ndani, nia dhati. Sasa hii kwa watu wengine wanapigwa bao na yule adui muovu. Unadhani kwa nini wachawi wanafanikiwa? Kwa nini waganga wanafanikiwa? Kwa sababu wanamaanisha. Unajua kwenye maisha kuna pembe tatu mbili. Kwa original kabisa ni pembe tatu ngapi? Moja. Ngapi jamani? Moja. Lakini muovu ambaye Mungu hakumuumba ila amepata kuwa baada ya kuasi umalaika mkuu, akawa muovu, akaitwa joka, baadaye shetani na majina yote. Yeye alijua mafanikio ya wanadamu yako katika pembe tatu. Kusudio la mwanadamu ili liwe lake, ili lithibitike, liko katika pembe tatu. Na ndio hiyo ambayo imekuwa ikituongoza. Sasa muovu akaja na pembe tatu yake nyingine. Na kwa sababu huyu originally alishakuwa kule mbinguni, anajua baadhi ya siri za mbinguni, anajua. Kumbuka alikuwa malaika mkuu. Kwa hiyo anajua pia mambo ya mbinguni, anajua. Kwa hiyo alipokuja huku duniani naye akaja na pembe tatu yake, ndio inayotusumbua. Lakini ndani ya hizi siku 10 atameza wembe, atake asitake, na hiyo pembe tatu yake. Amina. Kuna pembe tatu ya Mungu. Hebu chora pembe tatu wale wanaoandika. Kama huwezi chora hewani. Si ndio iko hivyo? Pembe tatu. Ichore kubwa kabisa maana kuna vitu vya kuandika. Chora pembe tatu. Chua. Hiyo ndio pembe tatu ya Mungu namba moja ya mafanikio yetu, ya kukusudia neno ili liwe letu na likapate kuwa taa ya miguu yetu. Amina. Sasa juu pale kuna Mungu. Andika Mungu. Pale juu pale pembe tatu ile. Pale juu ni nani? Mungu. Amina. Shuka kushoto kwako. Amina. Andika karama. Karama, mkato, ujuzi. Karama, mkato, ujuzi. Leo nawapeleka shule kidogo. Amina. Leo si tuna clear site jamani. Sasa siku ya kwanza ku clear site utachomwa na mbigiri na nini, lakini usio. Ndio tunaweka msingi. Amina. Kwa hiyo huku ni karama au ujuzi. Maana yake nini?
Ni utakutana na mtu mwenye karama au ujuzi. Huyu Mungu huyu anayetaka wewe ukusudie neno ili liwe lako, mara nyingi anatumia pembe tatu. Japo yeye kama Mungu hafungwi na hiyo pembe tatu, anaweza kaja moja kwa moja kwako, lakini katika hali ya kawaida basi anatumia pembe tatu. Nimejieleza vizuri? Kwa hiyo huku ujuzi maana yake ni mwenye ujuzi au mwenye karama. Yaani kama vile wewe unataka usafiri uende hapa mpaka Dar es Salaam, umeshapanda gari, ili gari iondoke inamhitaji nani? Dereva. Tuko pamoja?